Wakati vita ya Mzayuni au Myahudi ikiendelea dhidi ya Mfilisti au Mpalestina, vita hii inazidi kutengeneza taswira ambayo ni ngumu sana kwenye mataifa mengine. Yaani sasa hivi mataifa mengine mengi yameinuka na kuanza kushambuliana yenyewe kwa yenyewe. Mwanzoni hapo ilikuwa ni Syria pamoja na anampiga Mwisraeli, lakini bila kumsahau Lebanon na mwenyewe kumpiga Mwisraeli. Lakini kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba nchi nyingi zimeibuka, kila taifa linamshambulia mtu ambaye inamuona yeye kwake ni dhaifu. Ni kitu ambacho kizito kinachoendelea sasa hivi. Nikukumbushe kwamba mwanzoni hapo nilisema kwamba kuna uwezekano mkubwa hii vita inayoendelea, ambaye yupo nyuma ya Gaza, yupo nyuma ya Lebanon, yupo nyuma ya Syria, itakuwa ni Mwirani. Bila kusahau Yemen, lazima atakuwa ni Mwirani ambaye yupo anafanya hayo, anasimamia na kufadhili hayo mambo yote. Na sasa hivi kinachoonekana ni kwamba Irani imeingia sasa mbele kabisa na kuanza kumtandika Mwisraeli. Hebu fikiria, ameluka nchi kadhaa hapo, karuka Iraki, amekimbia, yani amepita hiyo nchi alafu kaenda kutua huko Syria, na baadaye kuanza kumshambulia huyu jamaa Mwisraeli au Myahudi. Hii vita ni nzito sana kwa sababu Marekani na mwenyewe hawezi kuacha hii hali salama. Alafu nikukumbushe kwamba huyu jamaa Mwirani sasa baada ya kuingia huko kwanza kumshambulia huyu Myahudi, aliweza kupiga hata maeneo ambayo ni ya usalama wa ulinzi wa Marekani. Alishambulia lakini hakuweza kulenga jeshi la Marekani. Baadaye akatulia. Wamarekani na wenyewe wamekuja wanasema kwamba hii si sawa kwa sababu wewe umevuka mipaka na kuja kushambulia maeneo ambayo sisi tupo. Anasahau pia Marekani kwamba na yeye anachokifanya si sawa kwa sababu maeneo ambayo anashambulia au vita ambayo anairatibu yeye, yani nyuma ya huyu Myahudi au Mzayuni, haangalii kwamba na yeye si sawa kwa sababu ameruka maeneo mbali mbali huko, ameruka eneo kubwa sana sana mpaka kuja kuitokea huku Mashariki ya Kati. Sasa nikukumbushe kwamba vita hii ni ngumu, ni kwa sababu mataifa makubwa yako nyuma ya hii vita. Yaani Mzayuni anavompiga Mfilisti au Mpalestina ni kwamba huku nyuma kuna watu ambao wako nyuma yake. Na maanisha kuna Marekani iko nyuma yake, bila kusahau kuna Mfaransa, Mtaliano, bila kusahau mwingine ambaye ndo Mwingereza. Hawa wote wako nyuma ya Tina, wako nyuma ya Mzayuni, wako nyuma ya huyu Myahudi. Lakini pia bila kusahau kwamba na yeye huyu mzee au wazee wa Gaza au Wafilisti kuna watu ambao wako nyuma yao. Mpaka sasa hivi inasemekana ni kuna Mrasha yuko nyuma yake, yani huyu Vladimir Putin, yani Mrusi yuko nyuma yake, lakini inasemekana kwamba pia Mchina yuko nyuma yake, kwamba anasaidia hizi mambo. Lakini pia kuna jamaa mwingine ambaye ni kiduku, Kim Jong Un, ambaye pia yuko nyuma ya hii vita, naye anaratibu, anasaidia kupeleka vitu kwenda huko Gaza. Na jinsi vinavyofika hivyo vitu wanajua wenyewe vinafikafikaje. Sijajua vinapitia Misri, sielewi, kwa sababu ukisema vinapita bahari hiyo ya Mediterania lazima wavuke ule upande wa Israel ambao upo unaunganisha Lebanon pamoja na huku Gaza. Kuna kipande ambacho tayari Myahudi anakimiliki pale. Sasa kama anakimiliki hicho kipande, anajiuliza hivi vitu au hivi vifaa vinafikafikaje mpaka huko Gaza? Lakini wazee wenyewe, wazee wa babe wanasema kwamba kuna mahandaki yamechimbwa hapo chini yanayokwenda kutokea huo ukanda wa Gaza. Sijajua wamefanyaje, ila ni watu wanazungumza hivyo kwamba kuna namna wanafikisha hivyo vitu kupitia mahandaki ambayo wameandaa, kwa sababu kama ni teknolojia basi hawa watu wana teknolojia kubwa. Sasa kama kuna teknolojia kubwa na hawa Wayahudi na wenyewe wana uwezo mkubwa sana wa teknolojia, basi sijajua kimefanyika nini. Na kama kinapitia huku upande wa Misri, basi vinapitia huku Irani, vinapita Yemen, vinakwenda kutokea huku Misri, alafu vinaingia Gaza, kwa sababu Gaza ndiyo inaopakana na Misri peke yake, na ukiachana na ambayo ndo Israel. Kwa hiyo yani ni ngumu sana, watu wanashindwa kuelewa na ni ngumu mno kwamba vinafikafikaje kule. Lakini usisahau kwamba Lebanon pamoja na Syria ni nchi ambazo ziko pamoja, zinashirikiana, na hizi nchi zote kuna makundi au kuna vikosi vya kijeshi au vya kivita, lakini Marekani anasema vya kiharifu, kitu ambacho sijui utasemaje waharifu ambao wanakubalika au wanatambulika na nchi husika za hilo eneo, alafu wewe ukasema waharifu. Waharifu wanatetea nchi yao, wewe unasema waharifu, kitu ambacho Ambacho ni kigumu. Nikukumbusha kwamba hizo nchi kuna kundi la kijeshi ambalo linasimamiwa na huyu jamaa Muirani. Kwa hiyo kama linasimamiwa na Muirani, basi vitu kufika hapo ni rahisi mno, kwa sababu kupitia huku Yemen vinafika, hata huku Pakistan, lakini na Afghanistan, kote huku hivi vitu vipo. Na kama hivi vitu vipo au majeshi yake yapo, basi usisahau kwamba ni rahisi sana kuingia na kufika hayo maeneo ya huyo Mfilisti. Ni rahisi mno, yani bila hata kupepesa macho. Sasa hii yote hii inayoendelea hapa, huu mvutano, hii nguvu yote, piga ni kupige, vuta ni kuvute, ni kwamba kuna mataifa mengine ambayo hayaathiriki chochote na hii vita. Nasema kuna mataifa ambayo hayaathiriki chochote na hii vita ni kwa sababu kuna mataifa yamevuka boda kwenda kwenye mataifa mengine kwenda kupigana vita, alafu wao watu wao, wananchi wake, yani miundombinu yake haitaathirika hata kidogo. Ukiangalia Irani na Marekani hawawezi kuathiriwa kwa chochote na watu wake, yani raia wake waliopo katika nchi yao hawawezi kuguswa kwa sababu wako mbali. Otherwise yarushwe makombora kutokea ukanda mwingine kutoka mbali, ivuke boda nchi hizo zote kadhaa, alafu ikaenda kamtundike Mwirani. Sijui kama wana uwezo huo, sielewi, ila kama hawana huo uwezo wa kurusha makombora avuke nchi moja nchi nyingine, sasa sijajua kama nchi fulani au nchi husika ambayo itaruhusu makombora yapite katika anga lake, kitu ambacho sio rahisi. Ni ngumu sana. Otherwise washirikiane tu bwana, sasa sisi tunaomba tupite hapa, alafu tukaache majeshi yetu kule wakaanze kushambuliana. Mtazamaji, hii vita mwisho wake ni mbaya sana na ni mgumu sana. Mimi natamani sana kwamba viongozi hawa, yani wapande hizi zote waweze kukaa chini, waweze kuzungumza, hii vita ifikie mwisho, iishe, kwa sababu wakiendelea kupigana lazima uchumi utaendelea kusumbua na kushuka kwa hizo nchi. Yani uchumi lazima utazorota, kwa sababu hakutakuwa na mwendelezo wa ufanisi kazi wowote ule, kwa sababu miundombinu ikiharibiwa basi uzalishaji lazima utapungua, na kama uzalishaji utapungua vitu havitatoka nje ya nchi, hata ndani ya nchi itakuwa upatikanaji ni mgumu, moja kwa moja itakayopelekea uchumi kushuka. Na ndio maana ukiangalia mataifa mengi ambayo yanapigana, ukiangalia huku Ukraine uchumi umeshuka kwa sababu tu ya vita, japo Mrusi anazidi kupandisha uchumi wake kwa kushirikiana na mataifa mengine kama China na mataifa mengine ambayo yupo nayo karibu au yapo karibu na yeye. Kwa hiyo yeye kwake haimsumbui, lakini kwa mataifa mengine ambayo ni yanaendelea kupigwa, hasa kwa mfano ukiangalia huo upande wa Gaza, tayari huko lazima miundombinu imeshaharibiwa, raia wameharibiwa makazi yao, lakini vifo vimetawala katika hayo maeneo. Tayari uchumi lazima ushuke, yani usheki kwa kiwango kikubwa sana. Mtazamaji, tuambie kwenye comment hii yote inaendelea hapa, pengine wangeweza kukaa wangeamaliza, ingekuwa nzuri zaidi. Tuambie kwenye comment mawazo yako ni nini na mtazamo wako ni nini. Asante, bye bye.